Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Hii tabia ya mdomo mdomo kwa mwanamke inaweza kupelekea mke kuachwa.
Hilo jibu.
Tayari shaijibu.
Ndoa nyingi zinazoparaganyika wakati mwingine ni mdomo tu wa mtu, na wakati mwingine wanaume wanalaumiwa bure tu. Kuoa mke wa pili ndio yule wametoka naye mbali, kamwacha maskini, wametoka mbali, watu hawajui.
Kwa nini?
Lakini kuna wanawake waume zao wanapooa wanawambia maneno mabaya mno, mabaya mno ya kuwadhalilisha kabisa. Mwanamume gani we, huna chochote unachokifanya, mie peke yangu huniwezi, mwanamke wa pili wa nini? Aibu, aibu zake zote zinatolewa nje. Yaani mwanamume hana jema lolote. Inafika yale maneno yanamkaa kooni, kwa sababu watu wengi watakwambia kaoa hana huduma, lakini na maneno nayo. Wakati mwingine wanaume wanapooa wake wa pili haimaanishi wewe mke wa mwanzo huna hadhi. Inawezekana wewe uko asilimia 99, anayeolewa ni asilimia 10 tu. Kama wewe ulimzoesha tabia njema, mambo mazuri, lugha nzuri, akikutana na mke wa pili aliyemwona tabia za kiajabu, hata miezi 2 hachukui. Atasema shida hizi za nini? Na mimi na mke wangu mzuri tu kule tunaenda vizuri. Lakini mwanamke hapo ndo atakapo simpikii, atakapochana nguo, wakati ni utaratibu tu na utamaduni na dini. Kwa hiyo no matter kaoa hana uwezo au ana uwezo, heshima yake iweke pale pale, uone nini kitakachotokezea. Vinginevyo mtaachana.
Pagumu hapo.
Ni pagumu, lakini ndio lengo la kuja kuelekezana hapa, kwa sababu lengo la kuja hapa si lengo kwamba mimi nisikilikane tu na maarufu, ni lengo la kuelekezana, na baada ya kuona baadhi ya mambo yanaenda songo mingo. Kwa hiyo talaka to the maximum zinasababishwa na tabia ya mdomo, na ndiyo maana kuna watu wengine utashangaa mtoto mdogo tu miaka 35 36 kishaolewa na wanaume 7.
Nakumbuka.
Kweli wanaume tuna changamoto. 7, 5, tatizo ni lako wewe.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.